Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi wafuatiliaji wa dawa zangu, wanafunzi wangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, baba zangu, mama zangu, nawakaribisha nyote katika duka langu. Leo nimepanga kuzungumzia dawa hii ambayo kwamba moja kwa moja inawalenga wa baba. Wa mama leo mtanisamehe, lakini dawa hii inawalenga wa baba. Dawa hii inaita Rijal. Yoyote yule ambaye kwamba ana upungufu wa nguvu za kiume, kama unaanza safari yako ni lazima ubembelezwe sana ndo safari iweze kuondoka. Lakini pia hata pindi inapoondoka safari haifiki mbali, inaweza ikakatika njiani pasi na kuisha pale ambapo kwamba mmepanga kufika. Yaani inamaanisha umeanza safari yako, umesema kwamba mimi natoka Majengo Kanamai naelekea Mtwapa, lakini ukifika tu katikati safari inakwama pasi na kufika Mtwapa. Nafikiri wa baba wananielewa. Dawa hii ni nzuri sana. Halafu uzuri wa hii dawa inamaliza tatizo. Dawa hii ndio imenifanya mimi kuwa rafiki mkubwa na watu wazima, yani wazee ambao kwamba miaka yao ni 70, 80, 60 hapo. Wamekuwa kundi kubwa sana, wamekuwa rafiki zangu sababu ya hii dawa naita Rijal. Hii dawa ni nzuri sana, ni nzuri sana sana sana. Tena sana. Nauza shilingi 600 tu ikiwa hufiki kileleni, lakini pia unashindwa kumfikisha mwenza wako kileleni. Kuna yule ambaye ndo anaanza tu, yani ndo akianza tu ndo ashamaliza, yani maskini ya Mungu hata dakika 2 hazifiki. Poleni sana, lakini nimewatengenezea dawa ambayo kwamba itamaliza hilo tatizo kabisa, sababu sana ni stress, lakini tukitoa stress tunakuja tunasema ni mirija ya damu, sababu ya ulaji wetu sisi imeziba ama inapitisha damu lakini sio kwa kasi ambayo kwamba inatakana, sababu ya hizo cholesterol ambazo zimeziba katika mishipa. Asilimia kubwa tunakula vyakula vyenye mafuta. Ukisema ukarangiwe samaki na uto, ukisema ukarangiwe nyama na uto, ukisema kwamba utengenezewe kitu fulani, basi usisahau kutia roiko. Tukisahau kwamba hivi vitu hivi ndio ambavyo kwamba vinatumaliza sisi. Kwa hivyo dawa hii itaenda kukusafisha damu, itasafisha hiyo mirija ya damu pia, hizo migando, hizo blockage zote ambazo kwamba zimeziba itatoa, na moyo utakuwa una pump damu kwa pressure ambayo kwamba inatakikana. Hapo utajipata kwamba unahisi kufanya mapenzi saa zote, sababu ukiwa vizuri, ukiamka hasa asubuhi utajua kabisa mimi nimekuwa vizuri. Lakini pia yule ambaye kwamba labda yuko vizuri anataka tu kuliboresha tendo, hizi dawa ni dawa za miti, ni dawa baridi, hazina side effect yoyote. Si kwamba lazima uwe mgonjwa ndo utumie, la. Unaweza ukatumia kwa ajili ya kusafisha damu, lakini kwa ajili ya kumridhisha pia mwenza wako ama kumfurahisha zaidi, kuhisi kwamba acha pengine leo nimepanga nifanye kitu tofauti na ninachofanya kila siku, basi unaweza ukaitumia hii dawa. Ni nzuri sana sana sana. Wale ambao kwamba wamenunua dawa zangu wanaielewa, maanake nimeiuza, nafikiri sasa ni mwaka wa 7 naiuza hii dawa. Hii product toka nianze kutengeneza, nilipotoka tu shule ya Herbalist kusoma utengenezaji wa dawa, hii ilikuwa dawa yangu ya kwanza na sijaiacha kutengeneza toka wakati huo mpaka sasa hivi. Lakini pia yule ambaye kwamba anahisi uchovu na kiuno kumsumbua, huo uchovu, kiuno, maumivu kwa mwanamume inatoa kabisa kabisa. Hii dawa inamlenga mwanaume moja kwa moja. Kwa hivyo inshallah nawakaribisha wa baba nyote, lakini niseme kaka zangu pia nyote, wale walaji wa unaitwaje
Migoka.
mgoka, sometimes sana unawaangusha, japo si nyote. Kuna wengine mnasema unawapeleka vizuri, kuna wengine mnasema unawapeleka vibaya. So wale ambao kwamba unawapeleka vizuri nawakaribisha, lakini wale ambao kwamba pia wanasema unawapeleka vibaya nawakaribisha inshallah. Wabillahi taufik, Mwenyezi Mungu awafikie. Duka letu liko Majengo Kanamai, opposite Mwembela inshallah. Tunawakaribisha nyote, wabillahi taufik.